Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea huko mitandaoni ni kuhusiana na deni ambalo limezungumzwa sana ambalo linamhusu Harmonize kwamba Harmonize anadaiwa almost milioni 103 pamoja na milioni 10 za magharama za kesi dhidi ya kampuni ya benki, kampuni ya kifedha CRDB, ambapo inasemekana kwamba Harmonize alichukuaga mkopo wa milioni 300 hapo awali mnamo mwaka 2019, lakini mwishowe akakiuka makubaliano ya malipo ya mkopo huo, kitu ambacho CRDB wamshtaki Harmonize lakini hakutokea mahakamani. Kwa hiyo mahakama imeamua kwamba Harmonize anatakiwa alipe gharama hizo kama fidia pamoja na gharama za uendeshaji wa kesi ambazo ni gharama ya takriban milioni 10 za Kitanzania. So milioni 300, milioni 103 plus milioni 10. Hatujajua kuhusiana na hilo deni lenyewe la milioni 300 kama alishalipa au vipi, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana, jambo ambalo tumekuja ku notice bwana ni kuhusiana na situation ambayo huko mitandaoni sasa hivi inaendelea, ni kwamba watu wamekuwa wakimsema sana Harmonize. Umeona? Na unaelewa kabisa kwamba moja kati ya watu ambao huaga wanapenda sana kumsema Harmonize bwana si mwingine bali ni BABALEVO. Kwa hiyo hii issue kutokea imekuwa kama vile ni sherehe kwa BABALEVO, imekuwa kama vile ni moja kati ya vitu ambavyo BABALEVO alikuwa anavi-expect kwamba vitatokea au alikuwa anaombea vitokee. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kimemfanya BABALEVO aserebuke kweli kweli, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba sasa hivi hapa, kwanza kabisa katika page zote ambazo zilikuwa zinatoa habari hizo mwanzoni kabisa wa hizi habari kuanza kusambaa mitandaoni, BABALEVO alikuwa anaenda kucomment. Unaelewa? BABALEVO alikuwa anaenda kucomment katika kila page ambazo zinazungumza kuhusiana na deni la Harmonize hilo la CRDB. Lakini pia isitoshe BABALEVO mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna posti ambazo ameziweka akiwa anazungumzia zahama ambayo inamkabili Harmonize sasa hivi ya hilo deni huko CRDB. Sasa hapa nataka nikuelezee vitu ambavyo BABALEVO ameviposti kuhusiana na deni la Harmonize. Kwa mfano, posti ya kwanza kabisa ameposti picha ya Paula na Kajala. Picha ya Paula na Kajala, ambapo tunaelewa kabisa kwamba ukiona watu wanazungumzia mambo ya Harmonize kutokuwa na pesa alafu akaposti picha ya Kajala, watu wanasemaga kwamba ni kutokana na kwamba Harmonize aliinvest pesa nyingi sana kwa Kajala, yani alitumia pesa nyingi sana kwa Kajala. Harmonize alipasuka sana kwa Kajala, yani unaelewa gharama zilikuwa ni nyingi. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize mwenyewe alishawahi kununua bango, alinunua marenji, alijenga ukuta kwa baba mzazi wa Kajala, alimfungulia Paula duka la nguo pale Sinza. Bwana, jambo ambalo inasemekana hivyo vitu vyote Harmonize alivifanya. Kwa hiyo hiyo ndo issue ambayo imekuwa watu wanaizungumza kwamba Harmonize bwana kwa pesa nyingi sana kwa Kajala na imepelekea kwamba awe kumbe mpaka na madeni. Kwa hiyo hii issue ya deni moja kwa moja watu wanamtarget Kajala kwamba ndiye muhusika namba moja wa kusababisha Harmonize awe katika matatizo ya kiuchumi mpaka kupelekea kuwa na madeni katika benki kama hivyo CRDB. Umeona bwana? Lakini kuna watu wanasema kwamba Harmonize hili deni alikopa kwa ajili ya kulipa pesa kwa Diamond Wasafi wakati anajitoa, kwa sababu hili deni hii hela ilikopwa tokea mwaka 2019. Umeona? Tokea mwaka 2019 mpaka leo hii. Umeona? Kwa hiyo hili ni deni la kitambo sana na lilikuwa lina riba ya asilimia 18. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baadaye watu wanasema kwamba huko mwishoni Harmonize alishindwa kusustain matakwa kulingana na makubaliano ya deni hilo kwa sababu alianza kuspend money kwa hawa wadada wakina Kajala. Kwa hiyo BABALEVO ameposti picha ya Kajala na Paula alafu akaandika kwamba my lovely family, naipenda sana hii familia, naomba isihusishwe na bakuli lolote la mchango. Ameandika hivyo BABALEVO kwamba hii familia ya Paula na Kajala isihusishwe na bakuli lolote la mchango. Anamaanisha kwamba kama Harmonize anataka kuchangisha hela akalipe deni, basi wakina Paula na Kajala wasihusishwe, kwa mujibu wa BABALEVO. BABALEVO hakuishia hapo, akasema kwamba afu sorry. BABALEVO alivyoandika hivyo kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, si mlikuwa mnagombania milioni 2 wote kasino. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba ila Hii hakuna matata, ni ngoma kali sana, ila alinichanganya sana kutoa video wakati Mondi na yeye pia anatoa. Ona sasa mpaka leo hii imefikisha views milioni 2. Haya, kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba ila BABALEVO una vituko sana, unapenda kumwandama huyo kijana. Kwa sababu bwana hapo usikute Paula kakupa kalaki ndo unaanza kumpampu hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana ubahili mwisho Iringa, ona Konde Boy anavyomiliki mandinga. Alafu mtu akaja akaweka comment, akaweka emoji za kucheka. Yani wanakumbuka ule wimbo wa Harmonize kipindi kile, wakati anataka kurudiana na Kajala anavyotumia pesa, akawa anaimba kabisa kwamba ubahili mwisho Iringa, ona wakina Konde Boy wanavyomiliki mandinga, Kajala 1 and 2 tena zote ni range, na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Umetuma kalaki tu unauliza chenchi. Hiyo ni mistari ambayo ilikuwa inasikika katika nyimbo za Harmonize back then wakati yuko na Kajala, ambapo wadau bwana wakasema kwamba kile ndo kipindi ambacho alichokuwa anatoboka hela, kumbe alikuwa na madeni bank. So hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili ambayo ameiweka BABALEVO, ameweka logo ile ya CRDB Bank. Umeona? Hiyo ndo logo ambayo ameiweka, alafu akamalizia hapa chini katika caption ameandika pale BABALEVO Bombo Clark, yani ule msemo ambao Harmonize anaupenda. Kwa hiyo hiki pia kilikuwa ni kijembe kingine kwenda kwa Harmonize. Tunaelewa kabisa BABALEVO bwana anaga dogo. Kwa hiyo hii issue bwana ameivalia njuga. Lakini Mwijaku pia amekuja amecomment, hajapendezwa na kitu ambacho BABALEVO amekiposti au anakimaanisha. Kama tunavyoelewa kwamba Mwijaku yeye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize na amekuwa akimpambania Harmonize to the maximum. Sasa kuona kwamba BABALEVO anavyoanza kumsema kumdhihaki Harmonize huko mitandaoni kwa namna moja au nyingine, Mwijaku amekuja hapa amesema kwamba usifurahie matatizo ya mtu we mpumbavu. Mwijaku amekuja kumwambia hivyo BABALEVO. Umeona? Mwijaku amekuja kumwambia hivyo BABALEVO kwamba asifurahie matatizo ya mtu mpumbavu. Amekuja kumwambia hivyo BABALEVO. BABALEVO akaja akamjibu Mwijaku kwamba kumbe mna matatizo na hamsemi. Hiyo ni posti ambayo, hiyo ni comment ya BABALEVO amekuja kureplay kitu ambacho amekisema Mwijaku. Lakini hakuishia hapo. BABALEVO bwana, hii naona leo ni kama sherehe kwake, kwa sababu ameweka posti nyingine tena ya tatu. Ameandika kwamba sasa ndo nimeelewa kwa nini shule tulifundishwa hesabu za kukopa, maana ni madeni madeni madeni. Ameandika hivyo BABALEVO, afu akaweka pale emoji ya kucheka katika caption hapa. Akaja akaandika kwamba bwana, nimeongea na Lukuga kakubali kulipa, kijana alikopa akanunue Range. Aha, BABALEVO huyo anakuambia hivyo kwamba kijana alikopa akanunue Range. Juma Lokole naye pia akaja akacomment hapa kwa BABALEVO akaandika kwamba hiyo Range kama ya Zuchu. Umeona bwana. Kwa hiyo yani kama vile wame downgrade kwanza gari ambayo Harmonize alimnunulia Kajala, alafu amefurahia kitu cha kusema kwamba Harmonize anadaiwa, kwamba ana mikopo, ana madeni benki, na BABALEVO amepigilia msumari kusema kwamba Harmonize alikopa ili akanunue Range kwa ajili ya Kajala. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na vitu ambavyo BABALEVO amekuwa akivifanya huko mtandaoni. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.